Watu sita wameuawa katika eneo la Ruaka jijini Nairobi baada ya moto usiojulikana chanzo chake kuchoma nyumba za vibanda katika eneo hilo. Wakazi waliosimulia kisa hicho walisema kuwa juhudi za usimamizi wa kaunti kudhibiti moto huo hazikufua dafu kutokana na ukosefu wa barabara za kufikia sehemu iliyoathirika.
Nilipoteza mama yangu, my brother and my dad.
Tunataka tuanze ibada ya siku ya leo.
Nilikuta hakuna nyumba yeyote.
Kwa hivyo pia sisi tungependa sana,
Kitu cha kwanza kuuliza, niliuliza mtoto wetu mdogo yuko wapi?
pia tungetaka upate hayo majanga, lakini Mungu naye bado ako na njia zake zenye anatumianga, si ndio?
Ila nikaambiwa mtoto wako, mtoto wenyu, mama yako na your dad wote wameungua, wameisha.
Kwa hivyo tafadhali, tafadhali kwa wale wako huko nyuma,
Hata mabaki yenyewe sikuweza kuyapata, maanake nilipata already ishachukuliwa na polisi. Ndio maana ningeomba Wasamaria wema.
sawa, vijana tafadhali ingieni hapa, ingieni hapa ili tufanye ibada ya siku ya leo kwa haraka haraka tafadhali.
Nimebaki nimesimama kama mama, kama baba. Niko na wengine nyuma yangu watano, niko na dada yuko form 1.
Huyu mheshimiwa Wanjiku ndio amefika sasa, akiwa ameletwa bado na waheshimiwa wengine pia wako na waheshimiwa wanawafuata waathiriwa pia wakuwe mahali wakafanya introduction kwa haraka haraka.
Yaani mimi hata sijui nitaanzia wapi, lakini maanake hata hiyo uwezo hatuna, tujui venye mili itafika nyumbani. Tungeomba tu. Ujumla tulikuwa watoto sita, tumebakia watoto watano. Madada zangu wanne na kijana mmoja.
Labda kufikia sasa mume.
Kwa majina ni Warren Isiala Abuti.
Kwa hivyo
Mimi nilikuwa mkaaji wa hapa.
haya, kwa sababu mheshimiwa, mimi naelewa huko na shughuli nyingi, tafadhali ningependa tukuwe na mtu mmoja atatufungulia na maombi.
Yule mwenye alikufa ni jirani yangu, tulikuwa tumepakana. Nyumba yangu ndo hiyo na nyumba yake ndo ile pale.
Ila Marcus, tafadhali kwa haraka sana tufungulie kwa maombi, tufungulie kwa maombi.
Kilichosababisha moto hatujajua hadi sasa, na tungependa serikali venye ilikuja hapa ikafanya uchunguzi iweze kutueleza nini ambacho kilisababisha moto.
Asante sana mheshimiwa kwa hiyo roho yako nzuri ya kuja kushikilia familia yenye kuna.
Zimamoto haikuweza kufika hapa juu barabara ni nyembamba pale mbele. Kuna watu wameweka nini, wameweka kazi pale hivyo tu container hivyo. Kwa hivyo sasa gari haikuweza kuingia.
Kumekuwa na hili janga sana sana hapa kwetu Kiambaa. Wiki ya mbili ambazo zimepita tulikuwa na janga la moto Kihara. Mwezi ambao umepita kuna familia ilichomeka kule Karura, na tumeona ya kwamba ni jambo ambalo tumekuwa kila wiki unasikia kuna moto hapa Kiambaa, kila wiki kuna moto hapa Kiambaa. Tumeuliza county government, maana wametujengea nyumba ya fire station hapa kwetu karibu Banana. Tunawauliza pia wahakikishe pia hizo gari ziko standby kila wakati, na namba 2 wahakikisha kwamba kuna gari dogo ambazo zinaweza ingia katika mtaa kulingana na barabara zetu jinsi ambavyo ziko. Ukiangalia hapa Ruaka tuko na hiyo shida ya barabara zetu ni konda sana.
Ambao hii ingekuwa hasara kubwa sana.
Naam, tunaombea familia hizo ziweze kupata afueni na